Yeah, hii ni Google Pixel 6. Hii ni simu mpya kutoka Google. Kwenye industry ya smartphone, Google amekuwa akiachia smartphone za Pixel japokuwa kwenye soko la bongo hazijavuma kihivyo. Na sio ajabu kama ndo mara ya kwanza unasikia Google wana smartphone. Sababu wengi tunajua Google ni kampuni la matangazo, lakini wana simu nyingi actually. Wana Pixel 1, Pixel 2, Pixel 3, Pixel 4, Pixel 5 na mwaka huu wamekuja na Pixel 6 ambayo ina design tofauti ukilinganisha na Pixel zilizopita. Hebu check hiyo camera bump hapo. Na inakuja na chip mpya ya kwanza kutengenezwa na Google wenyewe, Tensor. Simu za Pixel zote kwenye swala la kupiga picha huwa zinapiga picha kali sana na hazijawahi shikika kwenye swala zima la picha. Lakini hata hii simu mpya ya Pixel na yenyewe imeendeleza ligi ile ile, japokuwa ina matatizo yake ambayo tutazungumzia baadaye, lakini kwanza tucheki bei ya hii simu. Kuna simu mbili kwanza. Kuna Pixel 6 ambayo bei yake ni dola 566, lakini pia kuna Pixel 6 Pro ambayo bei yake ni dola 899. Kwa hizi bei ziko fresh sana kuliko iPhone 13 sokoni zenye bei kubwa kweli. Na hii Pixel 6 Pro ndo flagship ya kwanza smartphone kutoka Google, kwa hiyo tunategemea mengi Google watakuwa wamefanya maajabu kwenye hii simu yao ya kwanza ambayo ni flagship. Sasa hebu tuanze kuangalia design ya hii simu. Ukiangalia hii simu lazima uone kuna utofauti kwenye design na smartphone zingine au hata smartphone za Google wenyewe za miaka ya nyuma iliyopita. So baadaye hii simu kuwa na camera bump, ina camera bar. Kamera zake zimepangwa horizontally. Lazima niseme mara ya kwanza nilivyoona hii design ndio niliona ni design mbaya kuwahi kutokea. Sababu Google wenyewe walilaunch hii simu au walitangaza hii simu miezi miwili kabla ya hii simu kutoka. Kwa hiyo wengi tulikuwa tushaona design ya hii simu na tulikuwa tushaona kila kitu ambacho hii simu itakuja nacho. Kwa hiyo baada ya muda kukaa na kuanza kuangalia hii simu vizuri, nilianza kuipenda hii design mimi mwenyewe. Na pia kwa Google sishangae kuona kama hii design ndio itatumika hata kwenye Pixel zao zijazo, sababu hii design ndio itakuwa ikitambulisha simu za Google tofauti na smartphone zingine zile za Android au hata iPhone. Ni kama sasa Google wenyewe wame design simu ambao mtu yote akiiona basi moja kwa moja atajua kama hii ni Google Pixel 6. Okay, najua Google atasema kwamba design ya hii simu iko hivyo ili kusupport sensor kubwa za 50 megapixel kwenye kamera zao. Lakini kuna simu ambazo zinatumia hii sensor ya 50 megapixel lakini hazina design ya kamera kama hivyo. Ukiangalia hii simu ya Vivo X7 Plus, kamera zake zimepangwa vertically kama simu zingine, sio horizontal kama Pixel 6, lakini specifications za kamera ziko vile vile kama hii Pixel 6. Kwa hiyo kulikuwa hakuna haja kufanya hivyo, lakini kwa sababu Google wenyewe wanataka hii design yao, hiyo signature ya simu zao, basi moja kwa moja hivyo ndo wameamua kufanya, yeah? Lakini pia itakuwa na texture metal band ambayo itakuja na rangi tofauti tofauti kama unavyoona, kuna tinted grey na vibrant yellow zikiwa ziko pamoja na pink pamoja na red. Lakini pia mimi ambayo naikubali sana ni hii rangi ya dark. Lakini Pixel Pro itakuja na rangi nyeupe na tinted grey pia, lakini pia kuna hii rangi ya gold na mwisho kuna hii rangi ya dark pia. Lakini pia hizi simu zote ni water resistance, kwa hiyo unaweza ukaziweka kwenye maji kadri unavyotaka wewe. Sasa hebu check display hizi simu. Pixel 6 itakuja na inch 6.4 na refresh rate ya kioo chake ni 90 Hz, lakini display yake ni FHD+. Na Pixel 6 Pro itakuja na inch 6.7, refresh rate yake ni 120 Hz na display yake ni QHD+. Hapa kwa Pixel 6 Pro kwa kuwa ina refresh rate ya 120 Hz, sasa kwenye upande wa kuscroll na transitions za animations zitaonekana fresh sana. Lakini hichi kioo kinakuwa protected na glass ya Gorilla Glass Victus. Pia itakuja na under display fingerprint ambao hapo kwenye hii simu za Pixel 6 zinaonekana iko slow sana, sio kawaida ya. Na hii labda pengine ni kwa sababu wanatumia hizi sensor za optical sensor ambao ni tofauti na zile za ultrasonic ambazo Samsung huwa wanazitumia kwenye simu zao. Na hapo ndo tunaanza kuona sacrifice ambao simu za ambao Google wameweza kuifanya ili kupunguza bei kwenye smartphone zao. Kwa hiyo hauwezi ukazinganisha na hizi flagship za Samsung ambao zinakuja na zinauzwa dola 1000 sokoni.
Sasa hebu tucheki performance ya hizi simu za Google. Ya Google Pixel miaka yote huwa zinasifika kwa kuwa smart kuliko smartphone zozote zile. Lakini pia huwa zinasifika kwa kupiga picha kali sana. Na mwaka huu tutaona kwenye kamera zinafanya nini, lakini kikubwa ni kwamba Google wametengeneza chip yao wenyewe na hii chip inaitwa Tensor. Zamani walikuwa wanatumia chip za Qualcomm Snapdragon, kwa hiyo inaonyesha kwamba walikuwa wanabanwa vitu wanaotakiwa kuweka. Lakini kwa kuwa sasa hivi wametengeneza chip yao wenyewe, kwa hiyo inaonyesha kwamba vitu kama AI, machine learning, computation photography vitakuwa viko fresh sana.
Hivyo kuendeleza ligi ile ile kuifanya hii simu kuwa smart kuliko smartphone yoyote ile. Na kwenye hii simu kuna feature nyingi ambazo zitaifanya hii simu kuendelea kuwa smart kuliko smartphone yoyote ile. Kuna hii feature inaitwa call screening. Sasa Google Assistant itakuwa na uwezo wa kuchuja phone calls ambazo zinaingia kwenye simu yako. Inaonyesha kwamba kama ni simu muhimu basi moja kwa moja hii Google Assistant itakuruhusu kupokea, lakini kama ni simu za matangazo kutoka makampuni mbalimbali moja kwa moja hii Google Assistant itakuwa inasikiliza basi na kupuuzia. Lakini pia hata kama pale unapotaka kupigia labda kampuni fulani labda la simu, ile miziki ambayo makampuni ya kulazimisha kusikiliza kwanza alafu ndo mtu mwenyewe aje kupokea, basi moja kwa moja Google Assistant itakuwa inasikiliza hii miziki, alafu mtu akipokea basi hii Google Assistant itakusaidia kujua kama mtu amepokea, basi moja kwa moja utaanza kuongea naye. Lakini kuna hii feature nyingine ya now playing. Hii ni feature ambayo automatically ita detect muziki unao play kwenye background yako au kwenye mazingira yako. Inaonyesha kwamba kama uko saluni, labda umepita mtaani afu ukasikia muziki una play afu baadaye uko unatafuta, moja kwa moja utaukuta kwenye list lisali moja iliyopita. Kwa hiyo ni feature nzuri sana. Lakini pia kuna feature nyingine inaitwa live captioning. Inaonyesha kwamba itakuwa ina capture maneno ambayo yanatokea kwenye video au labda kwenye audio na kuandika accurate. Lakini kuna hii feature ambayo watu wengi huwa wanaipenda ni feature ya speech to text. Kwa simu nyingi kuna hii feature ambayo mtu anaweza kaongea alafu ikaandika haya maneno kwenye labda kwenye message au kwenye app yoyote ile. Lakini sasa kwenye Google Pixel 6 sasa hii feature iko fresh sana. Sasa utakuwa na uwezo wa kuongea hadi maneno 200 kwa dakika moja na bado hii simu ikaandika fresh sana. Lakini pia hii simu itakuwa na uwezo wa kuyapa haya maneno alama ya uandishi sahihi sana. Lakini pia hata kwenye upande wa majina, tunajua majina huwa ni tatizo sana simu kujua spelling za majina ya watu, lakini sasa ukitaja jina basi moja kwa moja hii simu itakuwa na uwezo wa kwenda kwenye contact list na kuangalia spelling ya hilo jina, basi moja kwa moja itaandika linavyotakiwa. Lakini pia ukisaisha kama imekosea spelling, ukisaisha moja kwa moja itakumbuka spelling ya hilo jina. I mean, how cool is that? Lakini pia itasaidia wanafunzi kuandika notes, labda unataka kumsikiliza lecture lakini unafanya vitu vingine, basi moja kwa moja hii simu itakuwa ina capture maneno yote lecture anayoongea na itakuwa rahisi kuandika notes. Lakini pia tunajua kwamba kuandika text kwa kuongea ni rahisi sana kuliko kutype. Kwa hiyo inaonyesha kwamba hii simu itakusaidia kufanya hivyo, kwa sababu pia ina uwezo wa kuelewa maneno kama delete na send. Ukisema delete haiwezi ikaandika neno delete, itajua unataka kufuta. Lakini pia ukisema neno send haitaandika neno send, itajua moja kwa moja unataka kutuma. Lakini pia kwenye swala zima la kutafsiri lugha, inaweza ikatafsiri lugha fresh sana. Cheki, kuna huyo mdada alikuwa anaongea lugha ya Kijapani, hii simu inatafsiri kwa Kiingereza. Amazing sana.
片付けを終わらせて、ときめく人生を送っていただくこと、これが喜びです。
For me, it is a pleasure for as many.
Lakini pia hizi simu zote mbili zitakuja na software ya Android 12 ambayo design yake ni mpya, inatumia design ya Material You ambayo ni amazing sana, na niliweza kuelezea kiundani zaidi kwenye video yangu. Link itaacha kwenye description hapo, lakini pia kwenye i button. Yani UI nzuri sana ambayo ni amazing sana, na kama unavyoona vitu vinakuwa vikubwa vikubwa ukitumia hii Android 12. Kamera za simu za Pixel huwa ni amazing sana, na kinachoshangaza ni kwamba simu za Pixel zimekuwa zikitumia camera sensor ile ile kwa muda toka Pixel 2. Ni kama Google wenyewe waliprove kwamba cha muhimu sana kwenye kamera za smartphone ni software. Kwa hiyo kwamba ukiwa na software nzuri inaonyesha utakuwa unaweza kupiga picha nzuri no matter what hardware ikoje. Sasa mwaka huu Google wameupdate sensor zao, inaonyesha kwamba wameweka sensor kubwa sana kwenye hizi simu za Pixel 6. Sasa watatumia sensor ya 50 megapixel kwenye main camera yao, japokuwa haikupi option ya kupiga picha zenye high resolution hadi ya 50 megapixel. Inaonyesha kwamba zitakuwa zinaishia kwenye 12.5 megapixel, lakini bado zinapiga picha nzuri sana kinoma. Lakini pia zitakuja na kamera mpya ya 12 megapixel ultra wide, na Pixel 6 Pro itakuja na kamera ya 4 times telephoto camera. Okay, hii sensor ni kubwa sana na ni amazing sana na zinachukua mwanga mwingi sana, na hivyo kuzifanya picha kuwa sharp sana. Lakini pia inaenda high dynamic range fresh sana, kila kitu kwenye picha yako kitaonekana vizuri. Sema kwenye picha zingine inaonyesha kama inaongeza mwanga ambao haukutakiwa kuwepo. Lakini mimi naona hii swala ambalo linaweza likafixiwa hata kwenye software update tu. Software update labda mara mbili au mara tatu, basi moja kwa moja hii swala litakuwa linaweza kufikisiwa kuongeza mwanga kwenye picha ambazo hazistahili kuongezewa mwanga. Lakini pia kuna night mode. Sasa picha za Pixel kwenye night mode ni kama zinafanya mchana uje kwenye giza. Ni hatari sana. Hebu angalia picha ya night mode kwenye iPhone 13 Pro Max, lakini na hii ya kwenye Pixel 6 Pro ni amazing sana. Yeah, na pia kamera za Pixel zitakuwa na real tone. Okay, community za watu weusi na watu wa brown wamekuwa wakilalamika sana smartphone hazipatii rangi zao kabisa. Na hii ni sababu picha nyingi zinazotumika kufundisha AI za kufanya processing za picha huwa ni za watu weupe. Kwa hiyo inaonyesha kwamba watu weusi AI inakuta hazijui kubalance rangi yao. Kwa hiyo Google ndo kampuni la kwanza ambao wamesikiliza hii na wameweza kufanya collab na wapiga picha weusi na wa rangi mbalimbali, mataifa mbalimbali, ili kubalance tone ya mtu mweusi au rangi ya watu hao wa brown kwenye picha ili kutokea fresh. Na kwa mwaka huu mimi naona bado nitaipa Pixel 6 Pro ndo champion wa kupiga picha kali sana za mwaka. Sasa tukiingia kwenye upande wa video, iPhone huwa inazidhalilisha hizi simu za Android kwenye upande wa kurekodi video. Sababu kwenye upande wa kurekodi video ni kama unapiga picha nyingi kwa wakati mmoja na unaziprocess kwa wakati huo huo. Kwa hiyo hii processing power inakosekana kwenye simu za Android, lakini simu za iPhone zina hiyo processing power kwa sababu chip zao huwa zina nguvu sana. Lakini kwa Pixel 6 imejaribu kufikia kiwango kile cha iPhone. Sasa utakuwa na uwezo wa kurekodi video hadi za kiwango cha HDR+. Ni kama format ambayo inatumika na Apple, lakini bado ya Apple iko juu sana. Kwa vitu kama background blur, stabilization pia itakuwa nzuri sana. Lakini pia hii sensor kwa kuwa inachukua mwanga mwingi inaonyesha kwamba itaweza kuchukua video zenye mwanga mwingi na zitakuwa sharp sana. Tatizo ambalo mimi naliona kwenye simu za Pixel kwenye upande wa kurekodi video ni upande wa color science. Bado hizi kamera hazijapata ile uwezo wa kubalance rangi zao vizuri. Inaonyesha kwamba ukiwa unachezesha kamera, kama unarekodi ukiwa unachezesha kamera, basi utaona rangi zinapotea potea na hazitaonekana vizuri. Pia quality ya video sio nzuri sana ukitumia labda kamera za ultra wide hizi za 12 megapixel. Na hapo ndo bado nitaiona iPhone 12, iPhone 13 Pro Max inashika kiti chake kile kile cha kuendelea kuwa na video kali kuliko simu yoyote ile ya Android. Yeah, Pixel 6 kamera yake inakuja na features nyingi kama hii feature ya Magic Eraser, inaonyesha kwamba utakuwa na uwezo wa kupiga picha afu baadaye unaweza ukafuta watu au vitu mbalimbali kwenye background bila ya kuhangaika sana. Kikawaida ukitaka kufanya hivi lazima una app labda ya pembeni au utumie software kama Photoshop, lakini sasa kwenye hii simu utakuwa na uwezo wa kufuta watu na vitu mbalimbali kwenye background. Na ni amazing sana. Kwenye picha nyingine inafanya vizuri sana, lakini kwenye picha ambayo kuna background nyingi basi na yenyewe inateseka kwa sababu AI inateseka kujua kitu gani kifute kwanza, yeah. Lakini pia hii ni feature nzuri sana, na kama mtu utakuwa unaweza kuifanya tu wewe mwenyewe bila kuhangaika basi ni amazing sana. Lakini kuna feature nyingine kama hii face and blur, lakini na motion blur, yeah, ni feature nyingi sana ambayo hii simu bado inazo na ni nzuri sana. Sasa hebu tucheki battery, upande wa battery life. Apple na chip zao za A13 Bionic na A15 Bionic kwenye iPhone zao ni amazing sana kwenye upande wa kukaa na chaji. Kwenye iPhone 13 Pro Max ina betri la 4300 mAh betri na inakupa masaa 8 ukiwa unatumia kwenye screen, inaonyesha kwamba haujaizima, unaitumia continuously direct masaa 8 inakupa. Lakini Pixel 6 inakuja na betri ya 4614 mAh na Pixel 6 Pro itakuja na betri ya 5003 mAh. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kikawaida utajua moja kwa moja betri ya hii simu za Pixel ni kubwa, kwa hiyo na pia wana design chip zao wenyewe za Tensor, basi betri lake litakuwa latunza na litakuwa linakaa na chaji ni hatari, lakini sio kihivyo. Sasa kwa watu walio test hizi simu walisema kwamba wametumia hii simu kwa masaa 3 hadi masaa 4.5 moja kwa moja chaji ikaisha. Lakini kwenye Pixel 6 hii ni sawa kwa sababu bei yake pia ni ndogo, lakini kwenye upande mzima wa Pixel 6 Pro hii ni shida kwa sababu hii simu ni flagship na tunataka kushindanisha na flagship zenye bei kubwa, kwa hiyo chaji yake kwenda haraka hivi sio sawa kabisa. Yeah, asante sana kuicheki video, na kama unataka kuangalia video nyingine au review ya iPhone 13 Pro Max icheki hapo juu. Na jina langu ni Jmax, tutakutana kwa video nyingine. Lakini kumbuka, cha mkufuu mwanafuu huu, cha mkufuu mwanafuu ha.